Kwanza sisi sio mashabiki wa Yanga, sawa? Sisi kwa leo ni mashabiki wa Kaizer Chiefs.
Amaholo Soweto.
Umeelewa?
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ni ndugu zetu. Kwa hiyo kama ndugu yetu alikuwa anapambana na adui yetu, basi sisi ni lazima tumuunge mkono ndugu yetu, umenielewa? Kwa sababu mimi kitu chochote chenye nyekundu na njano na chenye nyekundu, njano ishanitawala, unajua.
Umeona sasa?
Kitu chochote chenye nyekundu na nyeupe ni haramu kwangu.
Sahihi.
Na Simba ni haramu kwangu. Unajua kitu chochote ambacho kimekufa kibudu ni haramu, na Simba wamekufa kibudu. Unajua ile kuku ambayo inaumwa alafu ikishaumwa inakaribia kufa, alafu hamna wa kuichinja, yani hamna Muislamu wa kuichinja ili iwe halali.
Piga rungu.
Umeelewa? Kwa hiyo imeumwa alafu ikaanza kutapatapa alafu ikafa, kwa hiyo imekufa kibudu, hamna wa kuila, ni ya kutupwa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha Simba wametapatapa we ka ugonjwa wa kagoli nne wakiwa wanatembea nako, lakini familia sio mbaya, hata tugoli tutatu walitopata sio mbaya. Lakini mimi binafsi nampa ndugu yangu kwanza, msemaji wa klabu, mzee wa takataka nampa pole kwa kufiwa na bibi yake, lakini Mwenyezi Mungu ana maamuzi magumu. Ameshindwa hata yani sio kwamba ameshindwa, yani ameamua hata simfariji na kaushindi angalau. Kwa hiyo amemuongezea, yani ni sawa sawa na mwanamke afanyiwe operation alafu baada akikaribia kupona tena apigwe pale pale kwenye operation. Kwa hiyo aisee, pole sana ndugu yangu kwa kufiwa na bibi, lakini pole tena kwa kuondokewa na simu. Kwanza kuna ulinzi, oya, nihakikishieni kuna ulinzi.
Ulinzi upo.
Ulinzi upo wa kutosha.
Ulinzi wa kutosha.
Serikali inilinde, maana serikali isiponilinda naona usalama wangu ni mdogo kabisa, yani hata sielewi. Kwa hiyo kama niko salama mikononi, mikono mizuri, unajua, unaona sisi ni ndugu. Kwa hiyo ndio maana furaha zinazidi, tunapeana vitu ambavyo ni amazing. Lakini kwa namna moja ama nyingine, mimi sijafurahishwa sana na haka ka kipigo ambako wamekapiga Kaizer Chiefs. Simba walitakiwa watimize ahadi yao ya kufa kiume, ya kufa ama zao ama zetu. Yani ile ama zao, yani ama za Kaizer Chiefs na ama za Simba walitakiwa kweli wazitimize. Sasa wanakuja kuongopea ongopea watu, lakini mashabiki wa Simba nao wana roho ngumu, yani hawajajaza hata uwanja. Kwa hiyo ilionyesha kabisa tangu mwanzo kwamba Simba ni lazima kivyo vyote atolewe. Lakini binafsi nawapongeza mpaka hapo walipofika, sio mbaya, wamejitahidi, wameweza kuonesha kwamba kweli wamepambana. Kwa kweli ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana, lakini pamoja na yote ni sifuri, ni sifuri, ni sifuri. Sifuri maana yake ni nini? Maana yake hakuna kitu. Ni sawasawa ujenge gorofa refu, ushamaliza kabisa, unakaribia kumaliza, afu linaporomoka lote. Ina maana nguvu zote ulizokusanya, energy zote, sijui vihela vyote ulivyopenyeza huku na kule vinakuwa vimeenda bure. Kwa hiyo Simba wamekufa kibudu. Yeah.
Na ameenda kukutana nao hiyo.
Yaani usigusie hilo swala. Simba binafsi tuna hasira nao. Lakini pamoja na yote mimi ni washauri sana viongozi wetu kwa namna moja ama nyingine.
Tunakaa kwenye kanuni. Kanuni yetu pale pale sisi.
Unajua Simba ni wajanja, kwanza ni watundu na utundu wao uko wazi. Yaani Simba ni watundu na utundu wao uko wazi. Simba walichungulia wakaona hapa tunapigwa, hapa tunapigwa, na tukipigwa hapa tutaenda kuharibu kule kwenye mashindano haya ambayo wametolewa. Sasa hapa cha kufanya ni nini? Wakapita huku wakachimba maandaki, wakafanya fanya pipi, ili mradi tu watie nanili, wakapita pita huku, afu ghafla tukaona libarua eti mechi saa 1. Na viongozi wetu walitutendea haki, wakasema hapa hamna kuingiza timu kwa sababu haiwezekani. Sheria za mchezo duniani haziruhusu vitendo vilivyofanyika ile tarehe 8. Kwa Kwa inadhihirisha kabisa kwamba ni Simba waliochonga chonga vimichongo vyao ili kuepuka aibu kupigwa. Ina maana wangeondoka na kidonda kule walikoenda, wasinge survive. Lakini pamoja na yote, Mungu alivyo sio mdhalimu, wamepigwa na wametolewa. Walichokimbilia ni nini sasa? Umeona Simba wana roho mbaya. Bora tu wangekubali tukawapiga zetu tule tugoli tuwili tutatu wakatulia. Pengine kule wangeenda na attention kwamba wasiwaumize mashabiki zao, wangeenda kupambana, wasiende kupigwa goli 4. Unajua wasingekimbia. Sasa nikwambie siri, sisi tuliwalegeza nati zote. Kwa hiyo walipoenda kule walienda ni laini teketeke, yani laini. Kwa hiyo walipofika kule wamepigwa pigwa. Kwa hiyo Kaizer Chiefs wanatakiwa wawashukuru sana Yanga kwa sababu vile walivyoenda kuwapiga kule ni vilegezo ambavyo tulikuwa tumevilegeza sisi hapo wakaenda wakapigwa kule, umenielewa?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hiyo baada ya hapo wamepigwa na wamepigwa. Sasa walipokuja hapa wamejipanga panga, wamefanya, wamepita huku wanakojua. Tumeona na vitendo vya imani tofauti ya michezo tumeviona humo ndani, na wameiba taulo la goalkeeper wa watu. Da, maskini ya Mungu, Simba wezi jamani, wameiba taulo. Hivi sasa taulo watalifanyia nini? Sio vizuri Simba, mnatuzalilisha bwana, mnazalilisha nchi. Mnaibaje taulo? Si bora hata Morrison yeye aliiba gari kule South Africa, alafu huku mmeiba taulo. Sasa taulo la mnaiba taulo ili iweje?
Taulo linacheza namba ngapi?
Eti taulo yani yani kiukweli Simba wamemdhalilisha mama yetu Mama Samia Suluhu kusema ukweli.
Taulo linacheza namba ngapi? Maana mna uhaba wa mataulo.
Unaiba taulo kwa nchi tajiri kama Tanzania unaiba taulo. Mmeizalilisha nchi. Yeah.
Watani wetu wameshinda goli 3. Hongera watani, mmeshinda, mmefuzu.
Niandikie namba.
Hongereni, mmeshinda, mmefuzu.
Alafu namba yako ninayo, afu niko Tairi nishike begi au kamera.
Sisi Hamakosh, Amaholo, Soweto hiyo bwana. Tunafurahi leo mtani amepigwa kwenye mshono kwa sababu wale jamaa hawajashinda, Simba kashinda alafu kabaki. Unaelewa kitu hicho? Yaani kashinda alafu kabaki. Kwa hiyo ni pale kwenye mshono.
Wewe save hapo nipige.
Kauli iliyobakia kwamba lilibaki
Nitakurushia.
Moja.
lilibaki hapo ndo tulikuwa tunapataka sisi, libaki moja, libaki moja, libaki moja, lakini ndo leo ukimgusa mtu wa Simba leo anaweza kukata shingo.
Sawa. Jitahidi ni poa.
Lakini wao wameondoka na furaha kusema kwamba timu yao imeonyesha kiwango kizuri sana.
Kiwango gani?
Kizuri mpaka akashinda goli 3.
Hizo goli mbona moja ameshindwa?
Ndio hivyo.
Umeingiza tatu, moja unashindwa. Amaholo, Soweto. Leo ni furaha bana, kapteni wa Kaizer Chiefs kanipa viatu hivi hapa. Kapteni wa Kaizer Chiefs anaitwa Scott Parker, kitu kama hicho. Amenipa viatu hivi na ameniahidi asubuhi niende Lamada hoteli niende nikachukue jezi, kwa sababu ahadi yake airport baada ya kusaini katika jezi yangu hapa, siku tumetua airport alisaini katika jezi yangu akaniahidi watascore goli 2, lakini bahati mbaya hawakuweza kuscore goli 2. Kwa hiyo leo alikuwa anipe jezi hapa, lakini bahati mbaya mtunza vifaa akawa ameshaweka vitu katika gari. Kwa hiyo nakuja kuonana naye na ile moja ya mechi, akanambia asubuhi niende hotelini niweze kwenda kuchukua jezi yangu. Kwa unless kesho nikiwa hai nitaelekea hotelini kwenda kuchukua jezi ya kapteni wa timu ya Kaizer Chiefs. Ni yangu ni hayo, unless fly inaendelea leo. Leo ni vibe. Leo ni vibe, tunatamba sisi Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia. Maisha hiyo.
Na Yanga.
Viongozi wa Yanga nawaomba, viongozi wa Yanga kuda desk. Viongozi wa Yanga nawaomba. Viongozi wa Yanga nawaheshimu, nawaomba. Msimamo tuliokuwa nao wa kutokucheza, wa kusimama kwenye kanuni tarehe 10 tarehe 8 mwezi wa 5. Msimamo huo huo, kanuni zile zile naomba zibaki hizo hizo. Tunacheza tarehe 3 mwezi wa 11 kwa kanuni hipi? Si ndio hivyo? Tarehe ngapi sio? Tarehe 3 mwezi wa ngapi?
Wa sita, saba.
Mwezi wa 6, mwezi wa 7 Juni. Naomba viongozi wa Yanga, Yanga tunacheza kwa kanuni ipi? Kama siku ile tulizuia timu yetu, tuliingiza timu watu hawakutokea, sisi tulifuata kanuni. Hiyo tarehe 3 mwezi wa 7 tunacheza kwa kanuni ipi? Viongozi wa Yanga na waomba viongozi wangu, mko makini sana, mnatufurahisha kwenye mabonde na njaa, kwenye shida na raha, tunakwenda pamoja. Kwenye hili binafsi mimi mtanivuruga. Naomba endeleeni na msimamo wenu. Hatutaki hiyo tarehe 7. Hiyo tarehe 10 na tarehe 3 mwezi wa 7 hatutaki. Tukae kwenye kanuni. Kama wataona sisi tumegoma, waende wakashtaki kama ni CAF, waende wakashtaki kama FIFA. Alafu tuone nani atakayefaulu. Viongozi wa Yanga nawaomba, mkiumba kwenye hili nawachukia maisha.
Mwisho wa siku next game Namungo vs Simba.
Wewe